Mmoja alikwenda kwa shekhe fulani, tukimalizia kabla hujataja nasiha mbili za mwisho, alikwenda kumwambia shekhe, bwana, mimi natamani na mimi kila siku nimuone Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini sijawahi kufanikiwa hata siku moja. Hebu niambie na mimi nitamuonaje Bwana Mtume alayhi salatu wasalam? Akamwambia hakuna wasiwasi, ushapata hapa, umewasili hapa, umefika. Leo njoo hapa kwangu ulale hapa, bila shaka utamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yule bwana akaenda kufunga virago, akaja kwa ule shekhe. Ule shekhe alilolifanya, alipika chakula akakijaza chumvi, akapika mchuzi wa papa akaujaza chumvi kibao, ikawa chakula chote kwenda rudi ni chumvi. Akamkaribishia yule bwana chakula, akala akala bwana akala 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 mpaka akawa ameshiba, lakini mwisho wa jambo utamu wake ni nini? Ni chumvi ile ya kukata koo. Bwana ikawa naomba maji bwana, akamwambia bwana, kwa bahati mbaya bwana, leo hapa maji yamekatika, hakuna maji hapa kwangu nyumbani. Nasikitika bwana, mgeni nimekuita maskini, sikuweza kutukuza hata maji ya kunywa, sikuweza kukupa. Tulale inshallah mpaka asubuhi, maji yatakuja. Ule bwana akalala hali ya kuwa ana kiu, taabani, chumvi yamsumbua shingoni. Ule bwana akalala akalala we, asubuhi akiamka, shekhe akamwambia, taali ya shekhe, njoo. Ehe, kuna habari gani? Jana usiku umeona nini? Yule mwenye nyumba amuuliza huyu mgeni. Mwenye nyumba ni shekhe ambaye atakumuonesha huyu bwana kumuona Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Mgeni aulizwa, jana umeona nini? Asema, bwana niache, jana usiku mzima mmeshinda ndani ya mito ya maji, niko ndani ya maji na kunywa maji hapa, nikinywa maji pale, mimi mzima nazama ndani ya maji. Akamwambia, ukifikia kumtamani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kama namna ulivyolala na hamu na tamaa ya kupata maji, utamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Je, tumefikia kumtamani Bwana Mtume kama tunavyotamani maji ulivyokula chumvi? Tukifika katika at-taalluq na al-irtibat bijanabi nubuwa alayhi salatu wassalam kiasi hicho, basi tutamuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.